Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jina langu naitwa Ustaz Othman Hoti, ni afisa mipango na uhusiano katika ofisi ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania iliyoko makao makuu Dodoma. Lakini pia mimi ni mratibu wa BAKWATA Online Academy katika kanda ya kati. Kanda hizo ni mkoa wa Dodoma, mkoa wa Morogoro, lakini pia mkoa wa Singida. Leo alhamdulillah tuko hapa Dar es Salaam mbele ya vyombo vya habari, lakini dhamira yetu kuu ya kukaa katika vyombo hivi ni tuna ajenda moja tu ambayo ni tarehe 12 na 11, 12 kwa 11 mwezi huu wa sita, tutakuwa na tukio kubwa sana katika mji mkongwe wa Bagamoyo, kuwa na mahafali ya kishindo pale Bagamoyo. Hivyo tunatoa wito kwa Waislamu nchini, wale ambao wamejiunga na masomo haya waje wajionee watu ambao wamehitimu na vipaji mbalimbali ambavyo tayari tumeshavizalisha kupitia masomo haya ambayo yako chini ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Hapo nyuma kama mnakumbuka, kuna kelele nyingi zilikuwa zinapigwa kwamba viongozi wetu hawana uwezo, hawana nini. Sasa Mheshimiwa Mufti amesikia kilio chenu, ameamua kukiweka katika vitendo, na masomo yenyewe ni ya muda mfupi sana, miezi 6, miezi 3, kutokana na level alionayo muhusika, na masomo yenyewe yanafanyika online. Hivyo tunatoa wito kwa Waislamu wote Tanzania mjiunge na masomo hayo, lakini pia tushiriki katika mahafali ambayo yanafanyika hapo Bagamoyo. Pembeni yangu hapa ninaye Alhaji Dr. Alhaji Sheikh Omar Salim Khamis, ni mratibu wa BAKWATA Online Academy katika mkoa wetu wa Dodoma. Mheshimiwa Mufti amemteua hivi karibuni ashike wadhifa huo kwa ajili ya kuongeza kasi ya usajili na kusimamia mafunzo hayo katika mkoa wetu wa Dodoma. Sasa nimwachie naye nafasi aweze kuzungumza kwa kiwango kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia ili kuhakikisha anatupitisha pale ambapo mimi nimepaacha. Karibu Alhaji Sheikh Omar Salim.
Asante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhana na kumtakia rehma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama mlivyosikia maelezo yaliyotolewa kwa ufasaha mkubwa zaidi na mratibu wetu wa kanda Ustadhi Othman Hoti, mimi ningependa kujikita zaidi katika kueleza kama ifuatavyo. Kabla sijaeleza, kwanza jina langu ni Omar Salim Khamisi, ambapo mimi ni mratibu wa BAKWATA Online Academy ambayo ipo katika usimamizi wa ofisi ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubair Ali hafidhahullahu taala. Inawezekana mtu akajiuliza na akataka kufahamu mambo kadhaa wa kadhaa. BAKWATA Online Academy ni moja katika fursa kubwa sana Tanzania ambazo ukishughulika na ukaingia ndani yake utaweza ukapata faida kubwa zaidi kwa hiki ambacho kilichotengenezwa ndani ya BAKWATA. Labda nidokeze kwamba wengi katika jamaa zetu wengi ni kwamba wameishia darasa la saba. Wengi katika wanafunzi au waalimu wa madaris, asilimia 90 mpaka 95 wengi wameishia darasa la saba. Hivyo wengi tumejikita katika kufasiri Qur'ani na hadithi za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kiutendaji wengi tupo nyuma kiutendaji. Mathalan, utakuta katika BAKWATA Online kuna mafunzo yanayoeleza kuhusu kozi ya uongozi ndani ya BAKWATA. Kozi ya uongozi ndani ya BAKWATA. Sawa, umesoma sira, unamuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameongoza vipi, lakini kila wakati na namna zake na uongozi unavyokwenda. Utakuwaje kuwa ni kiongozi bora wa kuongoza jamii hali ya kwamba wewe ni mtu ambaye unasimamia jamii? Ni mpaka usomeshwe, uweze kukaa darasani, uelekezwe. Na hii ukitaka kuelekezwa, insha Allahu subhanahu wa ta'ala, jiunge BAKWATA Online Academy, Utaona faida yake kubwa sana. Lakini kitu kingine ni kwamba kuna uraia, maadili na sheria za msingi. Uraia, maadili. Ni vijana wangapi hivi sasa wanasomeshwa lakini hawana maadili? Ni watu wangapi wanaingia madrasa, wanaingia mpaka thanawi lakini hawana maadili? Ili mtu aweze kuwa na maadili na uweze kujua maadili ni nini, jiunge BAKWATA Online Academy. Lakini mwisho, japo kozi ziko nyingi, niweze kutaja kuhusu uongozi na usimamizi wa misikiti. Kuna kozi inayoitwa uongozi na usimamizi wa misikiti. Ni watu wangapi hivi sasa ni viongozi, ni imamu, lakini amebaki ni kuswalisha, basi jambo limekwisha. Msikiti kipindi cha Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni eneo la kuswalia, ilikuwa ni hospitali, ilikuwa ni maeneo ya kupanga mipango katika uchumi na mambo kadhaa kadhaa. Msikiti ndio kituo kikuu cha Waislamu. Hivyo unapokuwa kwamba umeingia katika BAKWATA Online Academy, kuna kozi hiyo, unaweza ukasema mimi nakusudia kusomea kozi hii tu, ukajikuta unakuwa ni kiongozi bora sana ambaye atakayeongoza katika jamii na ukawa wewe ni mfano wa kutegemea. Mbinu za ufundishaji madrasa, kozi hiyo ipo. Mbinu za ufundishaji madrasa, kozi hiyo ipo. Je, hivi sasa ni sawa na zamani? Unaweza ukasomesha hivi sasa mwanafunzi sawa na zamani? Mfano, nitatoa mfano na ni vizuri unaweza ukanielewa vizuri sana. Hivi sasa shule zetu za serikali kuna tuition na vijana wamebanwa zaidi madrasa, shule. Wamebanwa zaidi shule, vijana wamebanwa zaidi shule. Zamani ilikuwa mtu anaweza akaingia madrasa kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Je, hivi sasa ukijiuliza swali hilo, kuna uwezekano wa kijana akaingia asubuhi mpaka saa 12? Haiwezekani. Tutatumia mbinu gani kuwafundisha hawa vijana ili waipate dini? Kwa sababu ukipata dini na ukawa wewe kiongozi una maadili na umesomea namna ya kulea watu, kwanza kijana kwa muda mfupi ataelewa mambo kadhaa katika Uislamu wake, lakini pili, anayefundisha anakuwa na maadili na anafikisha kwa jamii, na yule anayezalishwa katika kusomeshwa naye anakuwa na maadili makubwa ndani ya nchi na Uislamu kwa ujumla wake. Sasa tarehe 11 na tarehe 12 ya mwezi huu wa 6 yatafanyika mahfali makubwa pale Bagamoyo. Ukitaka kujua zaidi, nenda Bagamoyo, kajiunge Bagamoyo, fika Bagamoyo. Insha Allah utapata fursa kubwa sana. Na katika eneo lako ulipo nchini, Dodoma, Mwanza, wapi na maeneo yote, fuata viongozi wa BAKWATA Online Academy, waambie nataka nijiunge. Utaona faida kubwa sana itakayopatikana. Ni wajibu wetu Waislamu tukatembea. Wanasema safiru, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam safirini tasihu, mtapata afya, wataghnamu, na mtapata faida. Ukisafiri utapata afya, utajifunza vitu vingi na utapata faida katika mambo mengi. Hivyo utendaji kazi ni mkubwa sana. Unaweza ukawa nje ukawa unaona kama hakuna utendaji kazi unaweza kuwa unafanyika, lakini ni wajibu mkubwa sana kumpongeza Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana hafidhahullah taala. Kazi anayoifanya ni kazi kubwa sana, na ukitaka kuifahamu basi fanya mambo yafuatayo. Kwanza, jiunge BAKWATA Online. Pili, tembelea katika maeneo ninayokuambia ili kuweza kusema. Wanasema kwamba laisa alkhabaru kalmuayana au laisa alkhabaru kaliyana. Hakuna habari kama mtu kujionea. Unaweza ukaambiwa usiweze kuelewa, lakini hakuna habari iliyo na uhakika kama mtu kufika akajionea mwenyewe kile ambacho kinachofanyika. Nimekaa mbele yenu kuzungumza na nyinyi na kuwafahamisha muweze kuelewa. Ndugu zangu, Tanzania wenzangu, watu ambao mnajitambua, naelewa mnajitambua, tembeleeni katika maeneo hayo mtaweza kuona. Lakini vile vile hii ni kwa sababu ya amani ya nchi yetu na hali ambayo imetengenezwa vizuri na waasisi wa nchi hii. Tusimsahau Ummu na Rahima, mama yetu mwenye huruma, Ummu Samia, anafanya jitihada kubwa katika kusimamia mambo huko kote. Masjidi hiyo unayozungumza amefika, Na amejionea yeye mwenyewe, na yeye kama mkuu wa nchi anafahamu haya ninayozungumza, na insha Allah sisi kama viongozi wa dini kazi yetu ni kumwombea Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe kheri, ampe umri mrefu wenye kheri, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumhifadhi, na kila lililo kheri na yeye insha Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe, na kila lenye shari Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuliondoa. Kwa mazungumzo haya nilozungumza, kuzungumza ni kitu kingine, utekelezaji ni kitu kingine. Ni wajibu tukatekeleza na mkasikiliza na mkafanyia kazi, insha Allah utaona faida.
Kama tulivyotanguliza hapo awali, tumeeleza mambo ya kutosha kuhusiana na umuhimu wa kujiunga na mafunzo haya ya BAKWATA Online Academy. Na Sheikh Omar hapa ameeleza vya kutosha kuhusiana na namna kozi zilizopo ndani ya BAKWATA Online Academy. Sasa kila kozi ina bei zake, lakini tuzungumzie tu namna ya kujiunga. Namna ya kujiunga ni unachukua form ambayo atakupa mratibu aidha wa mkoa, aidha wa wilaya, au wale ambao wamepewa jukumu hilo katika eneo husika. Lakini pia unaweza kutupigia simu sisi katika namba zetu, ukapigia simu mkufunzi mkuu, tunaye mratibu mkuu. Pia unaweza kuwapigia simu wakakupa form ambayo ina maelezo ya kutosha. Kwa hiyo ukishapata form utalipia gharama ya shilingi 10,000, 5,000, inategemea na kozi ambayo wewe umeichagua. Hivyo baada ya kupatia ile form utalipia kiasi kile kwa utaratibu wa bank ili kuweza kuhifadhi kumbukumbu, kisha baada ya hapo utapatiwa masomo na utaanza kuyasoma. Hicho kipo kwamba tukisema kwamba unapatiwa form, kuna namna mbili ambazo tumezitazama kutokana na aina ya watu tulionao katika nchi yetu ya Tanzania. Kuna watu ambao hawana uwezo wa kuaccess mtandao, mfano vijijini, na Mheshimiwa Mufti lengo lake ni kote Tanzania nzima mafunzo haya yawafikie. Kwa hivyo wale ambao wana smartphone unaweza kwenda katika website ya online ambayo ipo, uta download form, utajaza form, kisha utaituma kwa utaratibu ambao nimeueleza. Lakini wale ambao hawana simu janja au smartphone, wao wanaweza wakapata hard copy ya material hayo na pia wakawa katika utaratibu wa kusoma mafunzo hayo ambayo tumeeleza hapo awali.
Naam, ili kuliendea jambo kwa urahisi zaidi, BAKWATA Online Academy ipo nchi nzima, kuanzia kata, wilaya na mkoa. Mfano mkoa wa Dodoma, muhusika ni mimi mwenyewe pa 0682782849, hiyo namba yangu. Ukinipigia basi muda wowote nitakufuata hapo ulipo, nitakukamilishia hicho unachokihitaji. Lakini vile vile tuna ofisi, sababu tumeweka utaratibu wa ofisi ambapo ukifika ofisini basi utapata kinachohitajika. Kwa mfano fomu hizo ambazo amezungumza mwenzangu, utapata hiyo fomu hapo na maelekezo utayapata hapo hapo ofisini. Nadhani hilo inshallah litakuwa ni jibu kwa upande wangu inshallah.
Naam, elimu ina manufaa kwa sababu kwanza inakurahisishia wewe kufanya kazi zako kwa ufasaha na kwa uhakika. Ni tofauti na mtu ambaye hana zile skills za uongozi, hana skills za utawala. Nadhani mnaona mambo mengi yanaharibika katika nchi. Sasa na BAKWATA Online Academy imekuja kujibu swali hilo. Manufaa makubwa ambayo yatapatikana ni kwamba watu wanaweza kutengeneza mipango mikakati ya kiuchumi kwa ajili ya kuanzisha mahospitali. Tumeona mfano mzuri pale Mwanza, wamesoma watu kwa kiwango kidogo sana, lakini sasa hivi tunaona mabadiliko ni makubwa sana. Vituo vya afya vimeshaanza kujengwa nchini. Hayo ni matokeo makubwa ya mafunzo haya ambayo yako chini ya ofisi ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar Zuberi Ali Mbwana. Kwa hiyo mafanikio yanaendelea kuja. Kwa hiyo na changamoto nyingi za utendaji za kila siku zitaendelea kuondoka kwa sababu watu wanakuwa na ujuzi wa kuweza kuyasimamia mambo yao. Swala hilo pia lipo. Mchakato huo unaendelea kwa ajili ya kupata kabisa chuo kamili cha BAKWATA Online Academy ambacho tuko katika mchakato. Nadhani jambo likiwa tayari tutakuja kuzungumza hapa inshallah. Naam, mwisho kabisa kwa umuhimu tutoe shukrani za dhati kwa wale ambao wanajitolea kusimamia programu hii tukiongozwa na Sheikh Abdul Karim ambaye ni mratibu mkuu wa mafunzo haya ya BAKWATA Online Academy, lakini pia Brother Msabila ambaye ni mkufunzi mkuu wa masomo haya, na pia wale wengine na Sheikh wetu Sheikh Swed Twaib ambaye pia ni mratibu ofisi ya Mheshimiwa Mufti ya Makao Makuu Dodoma, lakini pia balozi wa BAKWATA Online Academy. Lakini kipekee sana ni yeye mwenyewe Sheikh Abubakar Zuberi Ali Mbwana, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania halali halali, akiangalia jamii ya Waislamu ya Tanzania kwamba anaivusha kutoka hapa na kuipeleka mbele zaidi. Mimi naomba aungwe mkono na kila Muislamu ili kuhakikisha malengo ambayo ameyapanga kwa ajili ya kusaidia Uislamu na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania uweze kufika pale unapotakiwa kufika. Dua ziwe nyingi kwake, kwa Sheikh wetu Sheikh Mufti wa Tanzania, dua ziwe za kishindo sana, na kwa wale wote ambao wanaonekana ili jambo hawalielewi basi waelekezwe ili kuhakikisha tunaondosha ule ugumu wa kufundisha masomo haya ili yawafikie Waislamu kote Tanzania. Mimi sina mengi ya kusema, lakini na uchungu naomba jamii yetu ya Kitanzania iweze kupewa elimu, sababu aya ya kwanza katika Qur'an Mwenyezi Mungu alisema iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sasa Sheikh wetu Mufti wetu Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Ali Mbwana ameliona hilo kwamba wapewe elimu. Elimu hawa wakishapewa basi matatizo yote yataisha na Waislamu tutakuwa na maendeleo makubwa sana.
Na kwa upande wangu pia alhamdulillah niweze kutoa shukurani nyingi sana kwa waandishi wetu wa habari waliotupokea na kuturekodi, kutuchukua. Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri, kwa sababu moja ya kitu ambacho kitakachowezesha BAKWATA Online iweze kufahamika ni waandishi wa habari. Bila ya waandishi wa habari hakutokuwa na chochote ambacho kitakuwa kimeshaenda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Na niwasisitize sana, huwa kuna wengi wananiuliza kuhusu English course. English course ipo, School Management and Marketing pia ipo. Alhamdulillah, kila kitu kipo katika maeneo hayo ambayo yapo huko. Kwa hiyo inshallah nipende kutoa shukrani kwenu. Allah subhanahu wa ta'ala akupeni kila la kheri, akupeni afya njema inshallah katika hili ambalo mmelifanya.